Unajua nyinyi ni Wakristo na mnapenda ukweli. Mambo matatu ilifanya mimi nikosane na Kasongo. Mimi nilimuuza na nilimwamini sana. Mimi tulikosana na yeye mambo matatu. Alipoamua kuua watoto ya Gen Z, kumwaga damu ya watoto, nikamwambia mimi nikiwa Mkristo, nikiwa mzazi, nikiwa na watoto vijana, siwezi kubali kufanya kazi na wewe kama unamwaga damu, unaua watoto. Mimi ningekaa pale nikule pesa, nitembee na mandege, akiendelea kuua watoto. Lakini mimi ni Mkristo na mimi ni binadamu na mimi ni mzazi, mimi napenda watoto. Kwa hivyo wale wananiambia, "Wewe ungevumilia tu ukae hapo ufurahie." Ndio Wakikuyu wengine wananiambia, "Wewe ungevumilia tu mkae na Kasongo msumbuane mwaka 5. Sasa utakaa namna gani na mtu anaua watoto?" Wamasai, nyinyi mnaweza kaa na mtu anaua watoto? Hata huyu Katoo nashindwa anakaa namna gani na hii mtu. Katoo, my friend, unajua Katoo ni rafiki yangu. Mimi nashangaa. Mtu anaua watoto, akiamuka asubuhi, mtu ya kwanza kuona ni bibi yake na watoto. Mtu ya tatu ni Katoo. Si anakaa naye pale? Sasa wewe Katoo Ole Metito, mtu ambaye ameua watoto, unakaa na yeye namna gani? Haya, juu ya hayo, huyu amesema wale ambaye hawakukufa wapigwe risasi ya mguu. Si alisema? Akasema wale hawakukufa wapigwe risasi? Huyo ndio mtu Katoo anakaa na yeye. Mimi nilikosana na Kasongo kwa sababu ya uongo. Huyu mtu anakudanganya akikuangalia. Anakuangalia tu na macho namna hii. Na ni uongo kabisa. Mimi sijaona mtu muongo namna hii tangu nizaliwe. Amedanganya kila mtu. Anaenda anaanzisha barabara na anajua haina pesa. Akiondoka ile matinga inamfuata. Na haoni haya. Sasa alikuwa ananiambia, "Wewe Riggy G, enda anzisha barabara." Nikamwambia, "Hii barabara haina pesa sasa." Akaniambia, "Bana, wewe wachana ni Wakenya. Wewe enda anzisha alafu tukaekae na hii watu siku zinaenda." Mimi nikashindwa. Ndio nilisikia akiniingilia, "Oh, hii mtu haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, haongei mambo ya stima." Mimi nilishindwa kudanganya Wakenya. Unajua alikuwa anataka nimsaidie uongo. Akidanganya Wakenya pande ile, Riggy G anadanganya pande gani? Pande hii. Mimi nikashindwa. Mambo ya tatu ilifanya mimi nikosane na Kasongo kabisa na hatuelewani, ni kwa sababu ni mwizi. Amepora Kenya, ameiba kila kitu. Mali ya Kenya yote ameuza, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, amechukua hizi.